Mazoezi yameanza vizuri toka jana na leo tunaendelea vizuri. Kadri tunavyoanza na tunavyoendelea tunazidi kupanda kidogo kidogo, sababu watu wataka kupumzika, hatuwezi kuanza kwa nguvu, tunaanza taratibu, tunapanda taratibu, na leo watu wameonyesha wako vizuri kiasi fulani, inatia moyo. Malengo ya safari pamoja na kupewa mwaliko, lakini kule tutapata nafasi nzuri ya kuandaa timu. Tutakuwa na pre-season yetu kule, kuitengeneza timu kifitness, kiakili, na try matches tutacheza kule ili kuijenga timu, kuhakikisha tunaenda vizuri katika msimu ujao wa ligi. Mpaka sasa hivi nafasi tumesajili vizuri, lakini sasa bado katika kuja kwenye mazoezi ili tuunganishe tupate ile teamwork. Kilichobakia sasa hivi ni kujoin wote katika mazoezi, kwa sababu wengine bado wako timu ya taifa. Mpaka tarehe 3 nafikiri watakuwa wamesharudi timu ya taifa. Tutapofanya mazoezi kuwaunganisha pamoja ili kutengeneza ile teamwork. Mimi nafikiri mpira sasa hivi unachezwa katika spidi, na spidi mara nyingi vijana wanakuwa wako active sana. Kwa hiyo unapocheza na vijana, kwa sababu toka wameanza wako hapa muda mrefu, wamelelewa hapa, wameona ile system ya Azam inavyocheza, mfumo wake na tabia yake wameiona, wanakuwa ni rahisi kukopa nao na kushika ni rahisi, kwa sababu tumekuwa nao muda mrefu, wamepata mafunzo, huku wanapata mwendelezo tu na kuweza kujitengeneza kisaikolojia na kujiamini katika mchezo. Nafikiri hili litaleta tija kiasi fulani. Mashabiki naambia watulie, mpira unachezwa uwanjani, mpira uchezwi na majina, kwa sababu majina makubwa yalikuwepo toka zamani, lakini yanakwenda yanapungua, yanakuja majina mapya. Na sasa hivi vijana tuliokuwa nao wana hamu ya mpira. Kama wana hamu na mpira, basi wawe tayari, watusapoti, wahudhurie kwa wingi, na sisi nafikiri tutawapa ile ladha ambayo walikuwa wanaiona huko nyuma, wataipata sasa hivi, na tutafanya vizuri, wasiwe na wasiwasi.